Bunge raundi hii Kenya itashangaa.
Ni mimi. Umeongea.
Tunangoja hiyo siku wajaribu wapitishe. Wamekula pesa kwa ajili ya kusaliti Mkenya. Sasa hivi vijana wetu wanalala kwa vibanda, sasa hivi vijana wetu wanalala kwa mafenzi huku, hawana manyumba juu kampuni zinafuta watu usiku na mchana. Watu wanaenda kulipwa State House, wakuja wafaidishe mtu mmoja ambaye ni William Ruto. William Ruto hana idea ya uongozi. Mtu ukikula mayai ile kuku imeshalalia, wewe una akili?
Kumbavu.
Sababu kama alikuwa anauza mayai
Tong mafuo wa Kijaluo.
atakuwa aje na uongozi ya kuuza mayai, ya kuongoza wananchi? Wananchi wamefinywa na mzigo saa hii, wananchi saa hii wanaumia, bado unakuja unawaambia 3%. Raundi hii msishangae, hakuna lori itakuja Jacaranda, hakuna lori saa hii. Watu wanataka kubeba bunduki juu, askari pia wanalia, askari malon zimejaa, imebidi waanze kung'ang'ania tule tunyumba twa kambi juu hawana uwezo wa kulipa nyumba. Alafu unakuja kuambia tena unataka uchukue 3% wakati mtu anataka anatoka kwa mshahara 1,000. Kenya imefunguka macho, na mimi nasema hivi, serikali iachilie Mackenzie. Mackenzie ako na maneno anafaa kuambia Wakenya na nyinyi hamjui. Mackenzie ako na maneno anafaa kuambia Wakenya. Ndio maana kila siku wanasongesha siku. Wanajua huyu jamaa akitoka hivi atawaambia mwenye shamba ya Shakahola, atawaambia nani alimtuma na nani wamekuwa wakizikwa Shakahola. Mpaka sasa unaona mili mpya zinatoka Shakahola wakati Mackenzie ako ndani. So sisi tunasema hivi, maneno imechemka na tunaenda sisi kama vijana Ndindi Nyoro, wakina sijui Kimani Ichung'wah, wacha ni kushughulika na watu kama wakina Gaucho. Tuliwaambia shikeni Raila Amolo Odinga, ndio mtajua Mkenya kweli anaumia. So sisi tunasema hivi, nikimalizia Mr. Speaker, sisi tunasema hivi, watushike wasitushike, wakitushika chakula iko ya bure, tutaenda tulale huko. Asanteni sana.